Pale Mount Elgon walikuwa wameua mtu hapo, anataka kiti ya ubunge. Huyu Murkomen na Amin walikuwa wanafanya cover up. Ile mtu ameua huyo mtu, kuliko akamatwe, analindwa na askari. Nikatangaza, pressure ikakuwa mingi. So jana usiku wameenda kwa mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Kapondi, wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000 na vijana 8, na ni ya serikali, ni ya GK. Si nataka kuuliza Murkomen, bunduki ya serikali na risasi ya serikali ulikuwa umempatia Fred Kapondi kama nani? Mbona bunduki ya serikali na risasi ya serikali Murkomen unapatia mjumbe wa Mount Elgon inatumika kuua Wakenya? Tunasikia uchungu sana tukijua hizi bunduki imenunuliwa na pesa ya umma ya kulinda Wakenya. Imekuwaje ile bunduki imenunuliwa na pesa ya umma inatumika kuua Wakenya? Ni aibu, si aibu? Kwa hivyo tunataka kusema Bwana DCI, hapana ficha huyu Kapondi vile umeficha wale maofisa ya Kikuyu Uganda. Usipangie hii Kapondi kutoroka Uganda. Na tunashindwa hii watu wanatoroka kwa boda, iko polisi walipitia wapi? Huyu mjumbe akamatwe ajibu mashtaka. Na wewe Murkomen ueleze ni kwa nini ulipatia mjumbe wa Mount Elgon silaha ya serikali, risasi ya serikali ambayo inatumika kuua watu ambaye hawana hatia.